La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 4, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 4 hadi ya 13 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 30 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo katika somo la Injili tunahabarishwa namna ambavyo Yesu alikuwa akiwafundisha watu baada ya kuwahurumia, kwa kuwa walionekana kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Ndugu zangu katika Kristo, ni matumaini yangu kuwa tunaposema kwamba watu walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji, tunapata picha kamili ni kwa namna gani watu hawa walihitaji kuongozwa au kuelekezwa njia ya kwenda, tukizingatia kuwa kondoo bila mchungaji, basi kondoo hao watakuwa wamepotea. Watu hao walionekana kama kondoo wasiokuwa na mchungaji kwa sababu tunajua fika kuwa kondoo asiyekuwa na mchungaji hutangatanga kuitafuta njia. Hivyo tunawaona hawa pia wakitangatanga kwa kutojua waende wapi, na hivi Yesu anawaonea huruma na anaanza kuwafundisha. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi tunajua fika kuwa kondoo asiye na mchungaji hawezi kupata au kuona njia. Anahitaji mchungaji wa kuweza kumwongoza, ikiwa ni pamoja na kumlinda ili aweze kuwa salama. Ni kama kutaka kusema uhai wa kondoo umo katika mikono ya mchungaji. Kumbe Kristo kwa kuwahurumia na kuamua kuwafundisha, alitaka kuwaongoza katika njia iliyo sawa. Hii inataka kutufundisha kuwa Kristo ndiye mchungaji wetu mkuu, na kwa hivyo hatupaswi kwa namna yoyote ile kulazimika kutegemea uwezo wetu wenyewe au juhudi binafsi katika kuishi maisha yetu ya sasa, bali tumsikilize Kristo aliye mchungaji wetu ili kuweza kuenenda katika njia iliyo sawa. Injili inatukumbusha kwamba kwa kadri tunavyozidi kuwa mbali na Kristo aliye mchungaji wetu, au kwa kutegemea nguvu zetu wenyewe au kwa kufuata maongozi yetu wenyewe, tunaweza kujikuta njia panda na tusijue ni njia gani tuichukue. Huku tukikumbuka pia kwamba ni pale tu Yesu anapoongoza na sisi kufuata ndipo tunaweza kutafuta njia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Kondoo asiye na mchungaji hawezi kupata malisho mema au chakula chake. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba ni kweli kabisa katika maisha haya tunalazimika kutafuta riziki. Kumbe tunahitaji nguvu za kuendelea kutusukuma kupata yale tunayoyahitaji, na pengine tunahitaji msukumo ambao unaweza kutuinua kutoka na pengine zaidi juu yetu wenyewe. Tunapotafuta nguvu na msukumo huu mahali pengine, akili zetu hubakia kutoridhika, mioyo yetu siyo tulivu, na nafsi zetu hubaki zenye njaa. Tunaweza kupata nguvu na uzima tu kutoka kwake yeye Yesu aliye mkate wa uzima na mchungaji mwema. Kondoo asiye na mchungaji ana ulinzi dhidi ya hatari zinazomtisha. Vile vile hakuna mwanadamu anayeweza kujilinda dhidi ya vishawishi vinavyomshambulia, wala hawezi kujitetea mwenyewe kutokana na mashambulizi ya maovu ya dunia. Tukiwa pamoja na Yesu na kutaka kutembea naye kama mwalimu wetu, ndipo tunaweza kuvishinda vishawishi na kujilinda dhidi ya maovu ya dunia hii. Bila Yesu, sisi ni kondoo wasiokuwa na mchungaji, na mwisho wa siku tutapotea njia. Tunapokuwa mbali na Yesu, tunakosa ule ulinzi wa kimungu. Kumbe pamoja naye tuko katika mikono salama. Wapendwa katika Kristo, leo Injili inatutaka tujiulize, je, mimi ninamfuata nani? Bila shaka kwa kujiuliza swali hili, kila mtu anaweza kujitafakari na kuona kwamba mimi kama mimi ninamfuata nani? Mara nyingi tunakuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji kwa kukosa kumfuata Kristo kikamilifu. Je, unamfuata nani katika maisha yako? Basi ndugu zangu wapendwa, tubaki na tafakari hii. Itukuzwe damu ya Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Arnold Mujwauzi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea